Ya, siku zote nimekuwa nikidhani kwamba hofu ya Mungu ni kitu ambacho unaamua tu kwamba ngoja niwe na hofu ya Mungu. Na hata wakati mwingine viongozi wamekuwa wakiwasihi watu wao kwamba jamani, muwe na hofu ya Mungu, muogopeni Mungu. Na nikadhani ni hivyo tu inatosha. Lakini nikashangaa kuja kusoma katika kitabu cha Mithali, haiko hivyo. Huwezi ukamhofu Mungu, huwezi ukamheshimu Mungu bila maarifa. Unawezeje ukasema unamheshimu Mungu ambaye humjui, hujui sheria zake, hujui kanuni zake? Kwa maneno mengine, kama unataka kweli uweze kumhofu Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, inategemea una kiwango gani cha ufahamu juu ya Mungu. Kwa mfano, unawezeje ukasema unataka kuzitii sheria za Tanzania ambazo huzijui? Inaleta maana. Kwa hiyo kadhalika Mungu huwezi ukamtii kama humjui. Huwezi ukasema una hofu na Mungu kama humjui. Kwa hiyo hofu ya Mungu sio kitu ambacho unachagua, ni kitu ambacho kiwango chako cha maarifa juu ya Mungu kinachagua. Kwa hiyo kama unataka kumhofu Mungu, kwa mujibu wa kitabu cha Mithali sura ya 2 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 5, amua kuongezeka katika maarifa. Oh my God. Anasema mstari wa 5, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Mstari wa 4, ukiutafuta kama fedha. Yes, ukitafuta nini? Ufahamu na maarifa. Karibu katika kutafuta ufahamu na maarifa ili hatimaye uweze kuishi maisha ya kumhofu Mungu na kumpendeza Mungu. Amen.